Kwa misimu minne mfululizo. Tuangalie Yanga msimu wa nne watabaki kuwa hivi tena, wataweza ku maintain hiyo, lakini kwa walichokifanya kwa hii misimu minne nafikiri wanastahili pongezi sana.
Feisal ndo alikuwa gumzo. Kile inapotokea mechi ya Yanga na Azam, Feisal ndo anakuwa gumzo. Alifunga penalti akanyamazisha Yanga, lakini baada ya mechi kumalizika aligoma kuvaa medali na akaondoka. Tafsiri ya kushangilia kuwafunga mdomo wana Yanga, wana Yanga wametafsiri kama Feisal anaendelea kuwafatafata.
Unajua, kwanza siamini kwamba mashabiki wote wa Yanga wanaweza wakawa na tafsiri hivyo. Mimi ninaamini kuna mashabiki ambao wanaelewa. Mchezaji anapofunga, Feisal anacheza against Yanga, alafu awazibe mdomo Simba au awazibe mdomo Majimaji au awazibe mdomo nani? Anawaziba mdomo anaocheza nao, kwa sababu wakati anacheza pale inawezekana wengine walikuwa wanamzomea, wengine si ndio? Hali kadhalika ndio inakuwa hivyo kwenye mpira, hawa wanakuzomea, hawa wanakushangilia. Kwa hiyo naye anapofunga akawaziba mdomo alikuwa sahihi. Wasiwachagulie watu cha kushangilia. Akiamua kushangilia anavyotaka yeye, ana haki ya kushangilia anavyotaka yeye, na hakuna alichokosea na hakuna aliyemkosea adabu. Kuziba mdomo hivi hujamkosea mtu yoyote, hakutoa ishara ya matusi wala hakutoa ishara yoyote ya dharau. Kwa hiyo na wao wasitake pia kudekadeka kwamba sisi tumekatudharau sisi. Unaweza kudharauliwa kwenye nchi na mtu yoyote, saa zingine hata ambaye unamzidi kila kitu, na ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo alichokifanya Feisal ni kitu sahihi tu, kafunga penalty. Hata wao wakiulizwa watasema penalty ilikuwa ni nzuri. Bahati mbaya hakuweza kuchukua ubingwa, lakini hakuna kati yao pia anaweza kukataa kama Feisal ni mchezaji bora kabisa. Nafikiri kwa msimu huu kwa wachezaji bora wazao ndio mchezaji bora zaidi, na bado ana nafasi atakuwa mchezaji bora wa msimu pia. Kwa ukiangalia misukosuko alipotoka, kwa kiwango alichokuja kukionyesha, kaleta changes. Azam imecheza Champions League baada ya miaka nafikiri 10 kama sijakosea. Bila Feisal Yanga ilikuwa haijacheza Champions League 10 years ago, imekuwa ikisafa tu kupata hiyo nafasi, lakini leo kupitia Feisal wameipata hiyo nafasi. Ameonyesha kiwango bora kwenye mechi hiyo, ingawa nimekuambia kwenye zile dakika 120 Yanga walikuwa bora zaidi, lakini kwenye penalty bado alikosa penalty na Simba, nafikiri ilikuwa penalty muhimu, lakini amekwenda kufunga penalty dhidi ya Yanga, penalty nzuri kabisa. Ana haki ya kushangilia, wasimnyime raha kijana wa watu, wamwache afanye mambo yake, ana haki ya kushangilia anavyotaka, na kama ulikuwa unaona upende ashangilie vile, basi tafuta naye nafasi ushangilie kwa aina yako.
Hapo hapo kuna mvutano kati ya Feisal na Aziz Ki. Nani ambaye unaamini anastahili kuwa MVP wa NBC Premier League msimu huu?
Hili swali mnaniuliza mara ya tatu mfululizo, na mimi nalijibu kama nilivyolijibu mara zote mbili. Takwimu ndo zitaamua, lakini ungeniambia mimi nataka nani awe mchezaji bora, ningekwambia Feisal, kwa sababu hapa anashindana mgeni na mchezaji mzawa. Kwa mimi lazima nianze mzawa bila kujali anacheza timu gani. Lakini takwimu sasa za Aziz Ki na Feisal zenyewe zitakuwa hazina matakwa au upendeleo kama anavyopendelea mimi. Takwimu ndo zitaamua, na kama Aziz Ki anastahili basi awe, na kama Feisal anastahili basi awe. Kwa hiyo hizo takwimu wataangalia na vigezo vyao walivyoviweka wataangalia, basi watachagua. Mimi atakayechaguliwa mtu yoyote tampongeza, lakini mpaka sasa wachezaji bora ukisema kwa wageni tunamchukua Aziz Ki, ukisema kwa wazawa tunamchukua Feisal. Kwa hiyo sasa hivi wao ndio wanaochuana, wako finali. By the way, Feisal na Aziz Ki ndio wachezaji bora zaidi wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa.
Soka letu kivyetu vyetu. Maneno yalikuwa mengi sana baada ya statement ya TFF kuhusiana na ugawaji wa tuzo. Mwaka huu tutaenda kuzigawa tuzo baada ya kufunguliwa dirisha, kufunguliwa pazia la msimu, kwa maana ngao itapoisha tutagawa tuzo za wachezaji walioperform katika msimu uliopita. Tuko sawa kufanya hivyo ama ilitakiwa tuwape? Sababu kuna wachezaji wengine watakuwa, wengine hawapo kwenye hizi nchi, wengine watakuwa tayari wameshaondoka, wengine watakuwa wamehama vilabu.
Bahati nzuri hata wakihama watakuwa bado wapo duniani. Hawatakuwa sio wameondoka duniani, si ndio? Na nikukumbushe Freddy Kouablan ameshinda tuzo ya mchezaji bora, mfungaji bora akiwa Tanzania. Kwa maana yake siku anakabidhiwa tuzo yake kule Zambia, si atasafiri tu ataenda. Mimi nafikiri wamefanya kitu kizuri kwenye mifumo ya watu wengi ndio wanafanya hivyo wakati mwingine. Msimu umeishaisha kabisa, aidha unakaribia kuanza au msimu umeshaanza, kwa maana ya sio ligi imeanza kuchezwa. Zile mechi kama za hisani na nini ndio wanatoa tuzo. Ni kitu cha kawaida kwa sababu tuzo inayotolewa ni ya msimu ulio, it doesn't matter kwa sababu ni ya msimu uliopita, mtu anapata tuzo yake. Kwa hiyo nafikiri katika kuangalia uboreshaji, na ni vizuri, mimi ushauri wangu kama tunataka tuwashauri, hebu tuache ifanyike kwenye kipindi kile, hafu tuone kama ina uzuri au ina tatizo, alafu tuweza tukawapa maoni. Lakini kwa sababu wanataka kuwatuza wachezaji waliofanya vizuri msimu uliopita, tuwaunge mkono kwa sababu wana nia ya kuwahamasisha zaidi wachezaji kufanya vizuri. Lakini ukumbuke Wakati wanatoka kutuzwa hawa wachezaji wa msimu uliopita, siku chache ligi inaanza. Kwangu mimi naona itakuwa kama motivation kwa wachezaji ambao wanaanza msimu na wao watakuwa sasa wanatamani zaidi kuwa na wenyewe kwenye sehemu ya tuzo za msimu huu zitakazotolewa karibia na msimu ujao. Kwa mimi nafikiri naona ni kitu kizuri zaidi, lakini tuache tukifanyike, halafu baadaye tutakuwa tuna maoni zaidi ya kutoa. Tumeonaje mabadiliko ilikuwa ni jambo bora zaidi au kuna kitu cha kuboresha tena?
Unatamani ngao tena ichezwe kama ilivyochezwa msimu uliopita kwa timu nne ama turejee kwenye timu zetu mbili?
Niliona kama kale kalinoga kidogo kale ka timu nne, ingawa mimi nilikuwa sijakafurahia, lakini niona kama kalikuwa ka kitu fulani hivi ka timu nafikiri zilifanya vizuri na umeona timu zilianza kujitengeneza pale na ilikuwa ni sehemu fulani. Unajua sisi watu wa mpira, burudani yetu mpira. Watu walisafiri wakaenda Tanga wakaenjoy mpira, afu baada ya pale wamerudi watu wakaja kuanza ligi. Kwa mimi nafikiri ile ya timu nne niona kama ilikuwa ni nzuri zaidi, lakini wao wanavyoona wakichagua, wakisema wanapenda mbili nafikiri tutaburudika, wakisema wanataka tatu, nne pia tutaburudika.
Jana Aziz Ki alisababisha watu wasilale baada ya kupost kwenye Insta yake kuaga wana Yanga, mashabiki na viongozi wa Yanga na kusema kwamba anaondoka. Watu wakatafsiri sasa Aziz Ki kashaipa thank you. Story ilikuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Unaona Yanga wanayo nafasi kubwa ya kumwacha Stephane Aziz Ki?
Mimi nyepesi nilizonazo nimeambiwa amesha saini. Sasa Yanga wana statement yao official, watatoa mambo yao, lakini mimi kama mwandishi na haki ya kufuatilia tetesi. Kwa kupitia tetesi nilizonazo mimi najua Aziz Ki anabaki Yanga. Kwa labda kama kaaga, nafikiri kaaga kaenda kupumzika baada ya kufanya kazi yake nzuri kwa msimu, ili sasa anaondoka zake. Lakini kwa mimi ninavyojua na taarifa nilizonazo kwamba Aziz Ki na Yanga walisha na kijana ataendelea kuwepo Jangwani. Sasa mengine tuyasubiri kwa sababu watakao kuja kutoa official statement ni Yanga. Mimi natoa statement yangu ya kiuchokonozi ya kiuandishi. Taarifa nilizonazo kama nilivyosikia kipindi kile Kibu na Simba wamemalizana na nikaja kuconfirm baadaye, ndio nilivyosikia Aziz Ki na Yanga ndio nimesikia hivyo.
Dau ni lile lile dola 50,000.
Watatoa official statement Yanga, watatueleza.